Mimi ninaitwa Elihuruma Swai, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya wilaya ya Ilemela. Ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi hii na tunahamasisha watu wa Tanzania wote wa wilaya hii na wengine wote kuweza kushiriki katika kampeni hii ambayo inaanza tarehe 20 kwa ajili ya wapiga kura na watu wote waweze kushiriki, kwa sababu ni jambo la Watanzania wote ambao wale wote walikwisha kubalika ili waweze kuchaguliwa.
Waumini wetu wa Tanzania kwa ujumla, tarehe 27 wajitokeze kwa wingi, wale wote ambao wana sifa ya kwenda kupiga kura, wale wote ambao wana uhakika wamejiandikisha, wasikae majumbani, wajitokeze kwenda kupiga kura ili tuweze kuwapata viongozi ambao kwamba ni viongozi bora.
Uchaguzi wa serikali ya mitaa una faida kwa watu wote, kwa sababu ndipo mahali ambapo mnaweza mkaanza vikao vya chini sana na kuweza kujadili na maendeleo yanaanzia pale, kuanzia kuzungumza na mwenyekiti, mwenyekiti anashirikiana na diwani ili kazi ziweze kuendelea na watu wote waweze kufanya kazi.
Kwa mfano, mwananchi anakuwa na changamoto na familia yake, kuna migogoro mbalimbali katika familia au kuna mambo anafuatilia kwa ajili ya serikali, lazima atahitaji kwenda kwenye serikali ya mitaa ili kuonana uongozi, ili yeye aweze kupata haki yake katika maeneo ambayo yanatakiwa.
Tujitokeze sisi kama wanawake tuende kushiriki katika kampeni ambazo zinatarajiwa kuanza hivi karibuni, lakini tuweze kushiriki katika kupiga kura, kuchagua viongozi ambao watatufaa sisi kwa miaka 5 ijayo kwa mitaa yetu, waweze kutuletea maendeleo na kuleta chachu katika kuhamasisha maendeleo katika jamii. Lakini waombe kuwa ni sehemu ya kuchochea amani na usalama.
Niko tayari kwa ajili ya kushiriki kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao wataniongoza katika serikali yangu katika mtaa wangu. Hivyo ninawaomba na wananchi wote kwa ujumla wake, na wao wajitokeze kwa wingi wakachague viongozi wao katika maeneo yao.
Mitaani yetu na ni nyumbani kwetu, hivyo ni wajibu wetu kuchagua viongozi wetu